Watu wanaishi maisha feki ili tu waonekane nao kuwa ni watu. Kuna watu wanakula hoteli za kifahari, kuna watu wanasafiri kwenda Dubai, kuna watu wanapanda usafiri wa gharama, wanapiga picha na watu maarufu kwa sababu wanaamini kuwa na ndiyo sehemu ya maisha yao. Maisha yao yanazidi mishahara yao, maisha yao yanazidi kipato chao, maisha yao yanazidi uwezo wao halisi. Kuwa macho, usinaswe katika huu mtego. Kuna watu leo hawawezi kuwatambulisha wazazi wao hadharani kwa sababu wamewatelekeza. Wanaamini kuwa na uhusiano na watu wa hadhi ya chini unawashusha wao. Wazazi wao wanaamini si kitu. Wao kuwa na watu wa hadhi fulani ndiyo sehemu yao ya maisha. Hawawezi hata kuwatambulisha ndugu zao hadharani. Hawawezi kuwatambulisha hawa ndugu zao wa damu kwa watu wengine, kwa sababu wanaamini wana ndugu wa aina fulani huko wanakoishi, wana ndugu wa aina fulani ambao wanastahili kutambulishwa. Kuna watu ukiwaambia leo twende kwenu wanakataa, kwa sababu mjini wao wanaamini kuwa na nyumba nzuri ukasahau nyumbani ndiyo maisha. Wanaishi katika nyumba za kupanga, nyumbani kwao hawajajenga. Wanaamini kuwa na nyumba ya kifahari mjini ukapangisha ndiyo maisha. Kuwa macho, usinaswe katika huu mtego wa kutaka kuwa na, kuwa na, kuwa na, kuwa na. Naomba niwaambie, kuna watu sasa mbaya zaidi wamepoteza mpaka uhusiano, wanalia hawajaolewa au hawajaoa kwa sababu mahusiano yao yalikuwa yanaamini katika kuwa na mtu mwenye pesa. Walipokutana na mtu wa kawaida ambaye Mungu angemuinua baadaye, wao walimdharau na kumwacha. Wamejikita katika kuwa na tajiri fulani, sasa hivi wanalia. Dunia leo kuna watu wanauana kwa ajili ya kupata cheo au nyadhifa fulani. Kuwa na, kuna watu wanarogana, kuna watu wanachongeana, kuna watu wanasingiziana, wanasimangana, wanaumizana kwa sababu ya kuwa na cheo fulani, kukalia kiti fulani, bila kujua hivi vyeo ni ubatili mtupu, ni vya muda tu, vinapita. Na hicho cheo yawezekana hata asikae katika hicho kiti, yawezekana hata asipate matunda ya hicho kiti anachokigombania, lakini kwa sababu ya kuwa na